Tauhidi ndiyo maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo mwanadamu, lakini jambo la ushirikina limekuja kuzuka baadaye, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hadithi al-Qudsi, anasema khalaqtu ibadi hunafaa kulluhum, niliwaumba waja wangu wakiwa wote wametakasikana na ushirikina. Hunafaa kulluhum, wote wakiwa katika tauhidi, wakiwa katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innahum atatuhum shayatin, lakini wao waliendewa na mashaitani. Fajtalatuhum an dini, hawa mashaitani wakawatoa na kuwavua katika dini yao. Waharamat alaihim ma ahlaltu lahum, mashaitani wakawaharamishia jambo ambalo nimewahalalishia wao. Waharamat alaihim ma ahlaltu lahum wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana, na hawa mashaitani wakawaamrisha wanishirikishe mimi katika jambo ambalo sijaliteremshia hoja. Ndio wao mashaitani walipokuja kwa kizazi cha Nabii Nuhu alayhi salam wakawapoteza. Ndugu zangu katika imani, tauhidi ni jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa sisi tushikamane nalo. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokubali amali yako, hatokubali jambo lolote la kheri utakalolifanya ila pale ambapo utakuwa umeshikamana na tauhidi, umeshikamana na kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo, ukaacha kushikamana na tauhidi, chochote utakachokifanya hakitokuwa na thamani kwako wewe wala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kutukumbusha tena, akimzungumzisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akamwambia la in ashrakta la yahbatanna amaluka, lau kama utashirikisha ewe Muhammadi, basi tambua kwamba matendo yako yote yatabatilika, hayatakuwa na nafasi yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndugu zangu katika imani inatuonyesha umuhimu wa kushikamana na kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa, hasamehe dhambi ya yule mwenye kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe dhambi lisilokuwa hilo la shirki kwa yule amtakaye. Ukiingia katika shirki, ndugu zangu katika imani, ukafa katika shirki, basi tambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa na rehma na wewe, hatakusamehe na wala hatakuingiza katika pepo yake, bali utaingia katika moto wa Jahannam, utakaa humo milele, waliyadhu billah. Kwa hiyo cha kushikana nacho ndugu zangu katika imani ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.